Ya lile neno niliyowaambia.
Watu wanakuwa safi kwa sababu ya neno, sio maji. Yesu asema nyinyi mmekuwa wasafi si kwa sababu ya maji, kwa sababu ya lile neno niliyowaambia. Hiyo neno ambayo Yesu anawaambia watu wanakuwa wasafi, neno gani? Ndeto Yesu ni eva ila Yesu utavasya andu nike mama kadhia mbee wa Ngai 17:3 kitabu Yohana.
17:3 Yohana inasema, ndio hii hapa inasema, 17:3 inasema hivi: na uzima wa milele ndio huu,
Yesu asema nodhauwa tene ni huyu. Aha.
na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe.
Asante. China mamenye Yesu. Aa. Mamenye Ngai wetunge. Aha. Twende.
Inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa pekee, wa pekee,
Aha. Asante. Aha. Hey. Aha. Mungu wa pekee.
wa kweli.
Ngai mwenga yeye utaazana utaasyawa na Ngai utemu bwana. Ngai umwe. Aha.
Ngai andafya andafya
Ngai ndasyawa. Ndasyawa. Katika lugha ya Kiarabu nasema lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
wala
Ngai ndasyawa na ndasyawa na ndemu bwana. Allahu Akbar. Lugha tamu hiyo.
Allahu Akbar.
Twende wewe.
Inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliye mtuma.
Naam. Asante. Aha. Mungu. Aha. Ndiyo. Aha. Mukionzo kwatũthũwa na tene. Yesu asya atĩĩ, ũmwĩtĩkĩle Ngai ũmwe ũla ũtaasyaa na Ngai ũtaasyawa na Ngai ũte mũvw'ano, mwĩmwĩtĩkĩla Yesu aĩ mũtũme wa Ngai. Yesu atũmĩtwe nĩ Ngai. Wafika Muislamu, mpatie maiki.
Takbir.
Haya, asante. Kanzu hiyo hapo. Sasa iliyobakia ni wewe kuwa Muislamu. Na kuwa Muislamu kama vile Yesu amesema watu wanakuwa safi kwa sababu ya neno. Muhammad kafundisha tutakuwa Muislamu neno. Hiyo neno utaitamka, kisha mimi nitakupatia tafsiri yake kwa lugha ya Kiswahili na kwa lugha ya Kikamba. Kwa pamoja eh?
Sawa.
Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismillahi Rahman Rahim.
Ashhadu Allah ilaha illa Allah Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illa Allah Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasul
Lahi. Ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasul Lahi.
Lahi. Nimekubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola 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 apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nimekubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki Ila Mungu mmoja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume Wa Mungu.
Netikila na ngoo
Netikila na ngoo na kwatha kwa ũĩmĩ wakwa kana vai Ngai ũngĩ waĩle nĩ kũthaithwa kwa w'o Eka Ngai ũmwe.
na kwatha kwa ũĩmĩ wakwa kana vai Ngai ũngĩ waĩle nĩ kũthaithwa kwa ũw'o eka Ngai ũmwe. Na nĩnetĩkĩla kwa ngoo
Netikila kwa ngoo
na kwatha na mũnuka wakwa kana Muhammad
na kwatha na mũnuka wakwa kana Muhammad
nĩ mũtũme
ni mũtũmwa wa Ngai na Yesu ni mũtũmwa Wa Ngai.
wa Ngai na Yesu nĩ mũtũme wa Ngai. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Basi. Yaani wewe ushakuwa Muislamu, hakuna kazi nyingine. Si za kutia watu ndani ya maji, sijui nini, utakula lemoni ya bure, baridi bure, homa bure, unakuwa safi kwa ajili ya maneno. Kwanza acha apige kanzu yake safi, baada ya hapo tumpatie na jina. Allahu Akbar. Na kusilimu ni bure, rafiki yangu. Kusilimu ni free.
Ukitaka kuwa Muislamu nakaribisha tu nakuwa Muislamu. Wewe ndio utika Muislamu kwa huko wa maana tano kama maneno na kuiandikia. Ukikemea na Uislamu, kutoka Muislamu ni maana. Haya, mashallah.
Takbir.
Allah tena umemtoshia vizuri kabisa.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mwingine Muislamu alete kofia.
Tena wasima kabisa.
Ngoja tuambie.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mashallah. Mashallah. Anapendeza kweli. Tunakula kwa jina hapa. Haya, mwambie akae chini sasa.
Kaya andazi andazi haya.
Ndazi hawa. Mwega. Bwana unenge hizo.
Nalikumbusha mbali shehe wangu.
Haya. Haya, mpa mic.
Karibu.
Katika Uislamu kuna majina ya kujuana. Pengine kwa kitambulisho imeandikwa Peter, imeandikwa James, hiyo haina shida. Hiyo ni ya duniani. Ukivuka boda ujulikane huu ni Mkenya, mambo ya passport hiyo ni ya duniani. Kwa Mungu kwenda na kitambulisho wala passport. Kuna majina ya kujuana ambayo maybe chagua jina lako katika Uislamu. Wewe umeishi na Waislamu, majina ya Kiislamu unayajua. Jina gani katika Uislamu? Na ya kitambulisho inabakia hivyo hivyo, lakini ya Kiislamu hapo umekuwa Muislamu, kabla ya kuwa Muislamu nilikuwa nikiitwa Solomon. Baada ya kuwa Muislamu nikaitupilia mbali, nikachukua Isaka mtoto wa Ibrahim. Huwa jina la Kiislamu safi tu.
Mohamed Abdullah.
Ama nikutajie uchague, niyataje majina uchague moja, ama uchague mwenyewe.
Yoyote jina. Ali.
Anayajua, si anaishi.
Kama unayajua unaishi na Waislamu, majina ya Kiislamu unayajua. Yaani jina ambayo unasema kabisa hili na Saidi. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Said. Allahu Akbar. Said. Aitwa Said huyo. Allahu Akbar. Karibu sana Mr. Saidi. Hii ya Kiingereza ulikuwa unatumia ilikuwa ni George, eh? George Bush. Hiyo George tunaichukua tunaweka ndani ya carton, tunaipiga na sellotape moja kwa moja, tunaitupa kwa Malindi Airport. Tunarudisha kwao Amerika. Waje kina Bush waitumie huko, sisi hatuna haja naye. Kuanzia leo utaitwa Said. Ile nyumba ya nyumbani Nganga.
Eh? Nganga.
Hiyo itoki, ile jina ulipatiwa na mama na baba, Nganga hii itabakia hapo. Utaitwa Saidi Nganga. Hii nyingine George ya kizunguzungu hii tunatupilia mbali, maana majina ya kizungu ni hatari, mengine ni matusi watu hawajui. Mtu anaitwa Clinton, mtu anaitwa Francis. Majina hatari hatari. Francis ni kaburi. Wewe Francis nakubali. Ni hatari sana majina ya kizunguzungu, kila mtu maana yake hajui. Kwa hivyo karibu sana Saidi katika Uislamu. Hii ni dini safi, dini ya watu wote, dini ambayo haina mipaka.
Yule nataka kuja pale mwenye kibegi. Nenda popote pale.
Katika Uislamu usione maybe umekuwa Muislamu saa hii ukafikiria pengine wewe katika Uislamu wewe ni grade 4.
Yule nataka Wewe ndio julia.
Maybe ukafikiria maybe wewe katika Uislamu wewe ni grade 4 ama grade 5.
Ndio ngoja nini wewe?
Ataingia.
Katika Uislamu saa hii umesilimu, wewe ni bora kuliko sisi wote hapa ambaye tumezaliwa katika Uislamu au tumetangulia katika Uislamu. Wewe ni bora kwa sababu kwa kauli ya Mwenyezi Mungu wewe umesilimu, Mungu amekusamehe dhambi zako zote. Leo ukisikia umeondoka duniani leo, basi unakuwa umepata mwisho mwema. Hauna dhambi mbele ya Allah, hauna kesi. Sio kama sisi wengine, maybe kuna saumu hukufunga, umedanganyana, ukafanya nini, ukadhulumu, lakini wewe umesilimu, umekuwa kiumbe kipya. Mungu amekufutia dhambi zako zote, wewe ni kiumbe kipya. Uislamu nakufundisha kuanzia leo, anza kufanya wema, anza kufanya matendo mazuri, usome Uislamu ili matendo yako iendelee kuandikwa mambo mazuri. Mungu ashakufutia kwa maana ulikuwa katika giza, ulikuwa haujui. Sasa ndio Mungu amekufungua macho, umeona haki.
Ibada katika Biblia.
Ibada katika Biblia. Hebu Waislamu tuko wangapi? Kama wewe Muislamu tujuane. Hii namna hiyo. Hata nimsalimie brother. Bana. Unaona mfuko? Msalimie. Njoo rafiki yetu. Naona unasikiza maandiko vizuri tu. Kuja msalimie rafiki yangu. Haya ni maneno ya Mungu, sio siasa. Njoo tu rafiki yangu, wala usiogope. Njoo salimie. Na kuona uko ndani ya Google kabisa, lakini maneno ya Mungu kidogo tuzungumze mawili matatu.
Yuko Facebook.
Njoo salimie rafiki yangu, wala usiogope. Wala kuja hapa ukui Muislamu. Kwa Muislamu uamuzi wako. Kama vile Saidi ameamua, ni uamuzi wake. Kwa Muislamu ni wewe tu, lakini masalamu kuzungumza pamoja ni vyema.
Yeye mwenyewe.
Njoo rafiki yangu. Ama si Mkristo?
Hata kama huna dini basi njoo tu, haina neno. Allah. Haya, hebu pande hii tujuane, Waislamu wangapi? Kama wewe Muislamu weka mkono hivi tujuane. Waislamu. Kama wewe Muislamu weka mkono hivi. Ah, tuweke che. Kama wewe ni Mkristo,
Adzomba yenyewe.
Mkristo. Kama Mkristo nyosha mkono hivi. Mkristo, kuna my sister pale, Mungu akubariki sana. Wakristo jamani, Wakristo wapo.
Kina dada wengi wapo.
Ama wamesilimu kiroho kwa kupitia.
Alafu unafaa dada zetu hapa katika ubinadamu uambie Biblia inasemaje kuhusu kuongeza vitu fulani.
Naam. Tutakuja huko.
Taratibu tu.
Taratibu tu. Sister, habari yako? Kwema. Naweza kusalimia kidogo. Kidogo tu hapo hivi. Ah, hapo ni mbali, microphone haifiki.
Ama nije mimi.
Ama ndio mtume mwalimu pelekea microphone, nimsalimie salamu tu.
Naweza songa tu mimi. Huyu ni mtumwa wangu.
Salamu tu, salamu tu.
Kwa wao tu.
Salamu ya Mungu. Salamu ya Mungu haikataliwi jamani. Salamu ya Mungu.
Salamu tu. Mtu anakusalimia tu.
Salamu tu, salamu ya Mungu.
Hamjambo.
Salamu, habari yako?
Salamu.
Wanakuita nani?
Mama Fiona.
Asante. Mkristo. Na mimi nimeona wewe ni Mkristo ndio maana uko hapo. Wakristo ni watu wazuri. Sisi hatuna ubaguzi katika mikutano yetu, huwa tunawaalika watu wote katika mazungumzo, na kama maybe utakuwa na swali ya kuuliza, huwa tunafungua milango ya kuuliza swali yote, yaani swali kidini, kwa sababu tunaishi pamoja, tunakaa pamoja, tunafanya biashara pamoja. Hata ikifika masala ya dini, mambo ya dini, inafaa pia tuwe pamoja. Je, Mama Fiona, uko na swali moja ya Kiislamu ungependa kuuliza kuhusu dini ya Kiislamu? Swali yoyote.
Sina swali.
Haya, mimi niko na moja. Nikuulize.
Usiniulize, natosheka tayari na hiyo dini yangu.
Haya, ushawahi kusikia Qur'ani ikisomwa?
Sijasikia.
Haujawahi kusikia?
Nakwambia natosheka tayari na hiyo dini yangu.
Mimi najua unatosheka, lakini nakuuliza, je, uliwahi kusikia Qur'ani ikisomwa? Haujawahi kusikia?
Sijawahi.
Sasa nataka nikutolea aya moja, sitaki kujibu chochote, wewe isikie tu aya ikisomwa alafu uondoke, alafu niambie hiyo aya ni nzuri au ni. Hebu sikia Qur'an sura 5 aya yake 182. Hiyo Qur'ani ni zawadi yako hii.
5:82.
5:82. Hii ni zawadi.
5:82 Al-Karim inasema,
Hiyo ni zawadi kwa Maviona na Wakristo wengine wote, zawadi yao hiyo.
hakika utawapata walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu.
Aha. Aha. Ni nani? Aha. Twende.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale waliosema
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema ni nani?
sisi ni Wakristo.
Allah. Hebu sikia Qur'an inasema rafiki wa Muislamu ni Mkristo. Wewe unasema dini yako gani? Mpe mic.
Ni Mkristo.
Kwa hivyo Qur'an inasema wewe ni rafiki wa kina nani?
Waislamu.
Rafiki wa
Waislamu.
Mtu.
Hiyo yako hiyo. Sitaki.
Wewe ni rafiki yetu. Kwa hivyo umeona ukiita Wakristo hapa pamoja, tunazungumza na marafiki zetu. Hiyo ndio Qur'ani yetu hiyo, yatuambia Waislamu wa Kristo ni marafiki, si ndio hivyo?
Sawa.
Sasa nataka nikupatie zawadi katika alafu uelekee Biblia. Sasa hiyo ni Qur'ani nimekusomea. Hata Biblia yangu kama Mkristo inasemaje? 11:5 kitabu cha Wakorintho ya kwanza. Hiyo ni zawadi tu, hiyo nimeitoa kwa Wakristo, lakini hii ni ya Mama Fiona peke yake.
Wakorintho wa kwanza
11:5.
11:5 nasema kwenye kuandika
Hiyo ni zawadi ya Mama Fiona peke yake. Hiyo ya Qur'ani ilikuwa Wakristo wote, lakini hii hiyo ni kwake sasa.
hiyo yake peke yake, na nyinyi mimi msifuate. Nasema bali kila mwanamke
Na hiyo Biblia hiyo inasema mbali kila mwanamke anaposali kufanya ibada kuabudu Mungu au anapozungumza maybe ni hadharani sehemu kama hii
asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa,
bila kufunika kichwa.
yuaibisha kichwa chake.
Umesikia vyoma viona eh? Biblia yako inasema ufunike kichwa ukiwa unafanya ibada, ukiwa mahali pa wazi sehemu kama hii, yaani maana yake ukitoka nje ya nyumba yako, Biblia inasema funika kichwa.
Kama hii binti Imran.
Sio Qur'ani hiyo. Ingekuwa ni Qur'ani ingesema hiyo ni ya Waislamu msikitini.
Lakini hii ni Biblia yako nakwambia, ukitoka nyumbani funika kichwa.
Kama vile mamake Mariam, mamake Yesu.
Kwa hivyo kama huna kichwa kufunika kichwa, Uislamu atakupatia mtandio. Akupatie maiki. Kesho kutoka nyumbani ujifunike, unasemaje?
Atajifunza.
Unaviona?
Hiyo najua, hiyo najua.
Tumpe
Mbona hujafunika alafu kama wajua?
Ah, nitafunika wakati mwingine.
Oh, haya sawa.
ama tukupe, tumpe mtandio sahihi.
Haya, asante. Kama kuna mtu mwenye swali jamani, katika Wakristo tunawakaribisha swali yoyote ile, madamu ni swali ya kidini, kwa sababu sisi Waislamu wa Kristo sio maadui, sisi ni marafiki. Inafaa tukae pamoja kwa ajili ya kuzungumza maneno ya Mungu. Yesu asema tafuteni ukweli na ukweli utaweka watu huru. Waislamu wakijifungia msikitini, Wakristo mkaa kanisani, hii ukweli utajulikana lini? Lazima watu wakuje barabarani waambiane ukweli.
Huwa kuna maswali wanaulizia kule vipembeni.
Naam.
Kwa nini Waislamu wakiabudu wanatumia lugha moja?
Naam.
Kwa nini Waislamu wanaelekea sehemu moja wakati wa ibada?
Unaona sasa eh?
Nao maswali wakituona watuulizi.
Wanaangalia, wanaongelea kule kando.
Unaona?
Wanauza kwa nini Waislamu wakiabudu wanapeleka kichwa mpaka chini
Mpaka chini. Wanauliza kwa nini wanawake wanaswali peke yao na wanaume peke yao?
na wanaume peke yao. Kwa hivyo nafikiri maswali hayo yote kidogo nitajibu machache, alafu kesho tutaweza kuyamalizia.
Wajibie tu hayo.
Unaona sasa eh? Jambo la kwanza, kwa nini Waislamu? Nimeonyesha Waislamu kwenda msikitini, kwenda kutawadha. Wakiingia msikitini, wanawake peke yao na wanaume peke yao katika ibada. Wanaume peke yao, wanawake peke yao. Hatukai pamoja kama vile kideri, maharagwe na mahindi pamoja, maviazi nini, hatukai namna hiyo.
Ni hatari kubwa sana.
Wanawake peke yao, wanaume peke yao. Hiyo ni Qur'an na mafundisho ya Uislamu. Hata kitabu cha Biblia haijakubali katika nyumba ya Mungu wanaume na wanawake waingie sehemu moja. Hilo kataa. Hebu nifungulie kitabu cha Biblia, Zakaria 12:12.
12:12 kitabu ni Zakaria. Inasema.
Twende.
Zakaria 12:12.
12:12.
Wanaye tena kwa karibu karibu.
Kwa hivyo Wakristo mnafaa mchukue tahadhari mapema ya kusoma Biblia, muelewe hawa viongozi wanapeleka mahali sipo.
Ezekiel.
Alafu nyimbo Wakristo wapunguze. Wakristo wanaimba sana. Sasa kuna Mkristo hapo na nyimbo 350 kwa kichwa overhead, lakini Biblia maskini hata andiko mbili hajui. Ni mtihani. Unafaa usome Biblia zaidi kuliko nyimbo, maana hii Biblia ukiisoma uelewe, utapata uzima, utajua Mungu ameamrisha nini na Mungu amekataza nini. Eh?
Zakaria.
Alikuwa tunaimba mondo mukamuwa undenewe komano akwatie nguwa sya Yesu na Yesu wakulilie nosu wangwata nondo niwabina wakwa waniva Petelo Haleluya.
Haleluya.
Unaona sasa eh?
Roho Mtakatifu leo,
Hii ilikuwa inaenda kule kanisani kule mpaka roho zinapanda. Roho Mtakatifu inaruka.
Roho Mtakatifu leo iko karibu hapo.
Tunajiona tuko katika samaa mbinguni huko tushaingia peponi, kumbe tuko duniani.
Unaona?
Kwa hivyo nyimbo watu wapunguze, alafu wasome maandiko sana. Ati jakira jakira nyumba mwathani jakage kamomoka.
Ala, yamugoka.
Airetu mayeria waka anake makamomora jakira jakira nyumba mwathani jakage kamomoka.
Nagola magola gola. Eh? Ala gola gogoka.
Kwa hiyo
Eh?
soma andiko Zakaria 12:12.
Hiyo jakera hiyo mpaka ni hifadhi hiyo.
Haya, twende.
Inasema 12 inasema nayo nchi itaomboleza.
Aha. Inasemaje? Aha. Asante.
Nayo nchi itaomboleza katika jamaa peke yake,
Nayo nchi itaomboleza kila jamaa peke yake.
kila jamaa peke yake, jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Nathanaeli
Aha. Asante. Aha. Now.
inasema peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao,
Aha. Maliza. Aha. Katika ibada wanaume peke yao na wanawake peke yao. Twende.
jamaa ya nyumba ya Shimei peke yao na wake zao peke yao, jamaa zote zilizosalia.
Aha. Naam. Naam.
Naam,
Yaani hapo Wadigo, Waduruma, Wagiriama, Wakamba, Wabajuni, jamaa zote waliobakia, kila jamaa peke yake na wake zao
wote. Naam, na peke yao. Ndio maana Waislamu wakiingia msikitini, wanawake peke yao na wanaume peke yao. Ya pili, ukiingia msikitini hawezi kuona mwanamke anaongoza ibada msikitini, ni makosa.
na Biblia inasema.
Ausikie msikiti Nur, imamu wake anaitwa Halima. Imamu wa msikiti Nur Kombeland ati anaitwa Fatuma.
Taratibu. Allah.
Anasema unajua Mwenyezi Mungu anasema wewe, yaani wataamka mpaka Mataro kuswala kwenda kuswala, sema mashallah, ule imamu akisoma Qur'an asikie inatokea kwenye mtima.
Au nasikia Mungu amefika karibu.
Hakuna muda lolote, ni sauti tu inawapeleka.
Zao.
Sauti ya wanawake ni fitna. Kwa hivyo Mtume alikataza kama kuhubiri sehemu kama hii ama kuwa kiongozi msikitini, kuongoza wanaume, Uislamu umekataza. Hata katika Biblia Wakristo wamekatazwa wanawake kuwa viongozi, lakini mapasta wanawake wako, mabishopu wako. Biblia inasemaje? 14:34 Wakorintho wa kwanza 14:34.
Kwanza 14 34 inasema, wenye kuandika 14 34 inasema kwa wenye kuandika, inasema 34 mwalimu, inasema hivi, wanawake na wanyamaze katika kanisa,
34. Naam. Aha. Naam. Naam. Wanawake wanyamaze katika kanisa kwa sababu
maana hawana ruhusa kunena.
hawana ruhusa. Hiyo Biblia sio Qur'an. Ingekuwa ni Qur'an ungesema hiyo ni kitabu cha Uislamu. Hii ni Biblia inasema wanawake hawana ruhusa kuzungumza. Kwa nini?
Alafu tuwasaidie, huenda akawa nafikiri Biblia ya Kiislamu.
Hiyo ni Biblia kanisani.
Sasa wao wa Google Bible, alafu waandike hii, watafute andiko.
Lakini nafikiri wale Wakristo wako hapa waliona pasta jana, mchungaji jana alikuwa hapa, alitumia hiyo hiyo Biblia kuthibitisha imani yake. Kwa hivyo ina maana ni Biblia inakubalika kanisani.
Na wewe thibitisha uko uliko.
Haya, twende
14:34 Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho. Na
Wanawake na wanyamaze katika kanisa,
wanawake wanyamaze katika kanisa.
maana hawana ruhusa ya kunena, bali watii kama vile inenavyo Taurati nayo.
Kwa nini? Maliza.
Nao wakitaka kujifunza neno lolote,
Nao wakitaka kujifunza neno lolote.
na waulize waume zao wenyewe.
Unaona, kwa hivyo hii ndio taratibu ambayo zimewekwa na Qur'an na Biblia inafundisha kila kitu. Kwa hivyo saa hii kwa muda ambao uliobakia, naomba nimpishe amiri wetu, amiri wa da'wa. Huyu ni kiongozi mkubwa, waweza kumuona akisoma pale ukamdharau na miaka yake kidogo, lakini huyu ndio amiri wa wahubiri katika Jamhuri ya Kenya. Alichaguliwa mwaka jana Jamhuri ya Kenya, katika country ya Kenya. Huyu ndio kiongozi wa wahubiri wa da'wa ambaye tunafanya nje Kenya nzima. Amiri ambaye amechaguliwa mwaka jana anaitwa Omar, insha Allah taala, kutoka Mombasa, Kisauni, Mtopanga. Naomba nimpatie nafasi kwa sababu kuna ratiba ambayo inaendelea hapa kwenu, na kesho kuna kisomo cha Qur'ani ambayo kinaendelea insha Allah taala, na kesho ni Ijumaa.